CCM oye! Ndugu zangu wa kata ya Makanyagio, tarehe 27 ya mwezi wa 11 tuna kila sababu ya kwenda kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kutokana na mambo makubwa na mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya kuongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndani ya mkoa wa Katavi ameweza kuleta fedha nyingi sana. Tunapata zaidi ya trilioni 1 ndani ya miaka mitatu katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambazo fedha hizo zimekwenda kuhakikisha kwamba zinakwenda kutoa huduma za kijamii na pamoja na kutatua changamoto mbalimbali za wanakatavi, tukiwepo sisi wana Makanyagio. Katavi oye! Makanyagio oye! Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa sana. Nimesema ndani ya mkoa wetu wa Katavi tumepokea zaidi ya trilioni 1. Katika sekta ya afya nimeeleza, lakini si sekta ya afya peke yake. Sekta ya elimu, rais wetu ameleta fedha kwa ajili ya kuboresha. Hii yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa sisi ndio wasimamizi wakubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 20 ambayo inakwenda kugota mwaka wa 2020-25. Hivyo tuna kila sababu jamani kumchagulia Daktari Samia Suluhu Hassan viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyoelewa, viongozi hawa si wageni. Wenye viti wa mitaa yote mitano si wageni, tulikuwepo nao miaka mitano iliyopita. Wamechapa kazi, fedha za serikali zilizoletwa wameweza kusimamia maendeleo kikamilifu na hawajaweza kufanya ubadhirifu kwa kuweka maslahi yao mbele, lakini wameweka maslahi mbele ya Watanzania wote, ya wana Makanyagio na wanakatavi kwa kusimamia fedha zinazoletwa na serikali kikamilifu. CCM oye! Wenye viti wetu wa mitaa oye! Wenye viti wetu wa mitaa safi! Kwa hiyo nina kila sababu ya kusimama mbele yenu huku nikiwa ninaringa, nikiwa mkakamavu kukinadi Chama cha Mapinduzi na kuwanadi viongozi wetu ambao wamefanya kazi hii vizuri na wamepata ridhaa ya kushinda katika kura za maoni kwa mara nyingine. Hivyo niwaombe watu wa Makanyagio, tarehe ya 27 ya mwezi wa 11, jambo ni moja: mshtue jirani yako, mshtue kijana wako, mshtue mtu yoyote unayemuona kwamba tunakwenda kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, viongozi makini, wenye viti makini, wakiwa pamoja na wajumbe wao, na tunakwenda kuwachagua kutokana na kwamba chama chao cha Mapinduzi kimekuwa kikifanya kazi kubwa, kimekuwa kikiahidi na kutekeleza, na ndiyo maana sisi wanakatavi tuna kila sababu ya kujivunia maendeleo yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. CCM oye! Mama Samia oye! Niwaambieni ndugu zangu wa Makanyagio, msije mkajichanganya. Kule upande wa pili tayari wameshaanza kushikana mashati, hawana sera mpya, badala yake wameanza kutafuta maneno ambayo si makini, si maneno yenye sera. Wameona kwamba ndani ya mkoa wa Katavi maji yamekuja, barabara zimekuja, sote ni mashahidi. Tulikuwa tukisafiri kwa kupata adha kubwa sana kwenda tu Tabora hapo, lakini sote ni mashahidi. Hivi sasa ukitaka kwenda Tabora ni barabara ya lami. Nani kama Samia? CCM oye! Wataweza kweli? Hawataweza, na ndio maana wanavyokosa sera za kusema, wameamua wao kwa wao, sasa hivi wameanza kugombana. Sasa watu kama hao hatuwezi tukaruhusu watuongoze katika mtaa wowote. Ndani ya mitaa mitano iliyopo katika kata ya Makanyagio, tunasema tunazima zote, tunawasha kijani. CCM oye! Mama Samia oye! Lazima tumchagulie Daktari Samia Suluhu Hassan wenye viti makini, wenye viti wanaovaa nguo za kijani, lakini si kijani tu, wenye viti wenye uwezo wa kujenga hoja, wenye viti wenye uwezo wa kusimamia fedha zinazoletwa za maendeleo katika kata yetu ya Makanyagio. Makanyagio oye!
CCM oye! Bila kupoteza muda, naomba sasa niweze kuwaita wenye viti wangu wote watano waje hapa kwa ajili ya kujinadi na kuomba kula. Karibuni wenye viti wangu, mje hapa kwa ajili ya kuweza kusema neno lolote, muweze kueleza nini mnaahidi kwa miaka 5 ijayo.
Haya, waajiri shikamoni. Noel Ngomalufu Nsokolo au mjukuu wa chifu. Mimi ndio mgombea wa kiti cha wenyekiti mtaa wa Kachoma, na itakuwa mkinipa tena itakuwa ni awamu ya pili. Kabla sijaingia madarakani, huu mtaa ulikuwa hauna mifereji nani, mitaro hii ilikuwa haina. Nimeipigia kelele, mitaro imetengenezwa vizuri. Barabara hiyo ya Moya ilikuwa haina kabisa, imepatikana. Barabara ya Kachoma imepatikana. Kwa naomba siku ya tarehe 27 mnipe kura zote, msinichanganyie. Asante. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Chazi Godfrey Mbogo, ni mgombea wa uwenyekiti mtaa wa Mwangaza. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura. Mheshimiwa diwani amezungumza mengi, kazi tulizozifanya mmeziona, kazi tulizozifanya mmeziona. Kwa hiyo naomba kura zenu.
Kwa majina naitwa Ivo Agustino Chambala, ndiye mwenyekiti niliyemaliza muda wangu miaka 5 kipindi kilichopita. Labda awali ya yote, mimi napenda kuwashukuru sana wananchi kwa kuweza kutuamini, kuturudisha tena kugombea nafasi hii. Lakini shukrani za dhati nizitoe kwa ushirikiano wenu. Tusingeweza kufanikisha kwa jambo lolote bila ushirikiano wenu ninyi wananchi mliotuchagua. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huo muuendeleze katika kipindi hiki mtakapotupa ridhaa ya kuongoza tena. Ombi letu kubwa hiyo, ifikapo tarehe 27 isiwepo ajizi aina yeyote. Tunawaomba kura zenu zote ifikapo tarehe 27. CCM oye! Nawashukuru.
Asante. CCM oye! Makanyagio safi! Nimesimama hapa mimi mzee wenu, hakuna wasiwasi, mtaa uko imara, wala msiwe na shaka, nitawasaidia, nitawalinda. Mimi ni mwalimu kwa kila kitu, busara ipo, nitawasaidia ndugu zangu. Tarehe 27 weka pema kwa misongo.
Naitwa Asmani Rumbwe, ni mgombea wenyekiti mtaa wa Kigoma. Mimi ndio mwenyekiti wa meya. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuomba kura wananchi, mtuchague ili turudi kuendeleza pale tulipoishia.